Kwani wewe vipi?
Mke wangu, kwani kuna tatizo gani mimi kukushika?
Lamso, mimi nimechoka, naomba nipumzike. Sawa.
Mke wangu, sasa kuchoka. Kwani toka mchana hujapumzika? Kwanza asubuhi, mchana. Una muda mzuri wa kupumzika mke wangu. Mimi nimerudi kutoka ofisini, nimeoga, nishajiandaa kwamba nahitaji niweze kufanya tendo la ndoa nawe. Afu unanifanyia hivi.
Jamani. Lakini mbona una kelele wewe? Eh? Simekuambia naomba nipumzike. Kwa mimi nikipumzika utapungukiwa na nini? Au jisikia amani hadi unisumbue sumbue yani? Huu ni usiku, muda wa kupumzika. Sio muda wa kuanza kuzozana.
Sawa mke wangu. Kwa hiyo mimi nimejiandaa, yaani nipo romantic. Nahitaji kuweza kufuata tendo la ndoa na wewe.
Wewe mbona una kichwa kigumu lakini? Si nimekuambia sitaki. Wewe kipi usichokielewa hapo? Au unataka niongeaje hadi ili unielewe? Unataka nisemeje? Nimekwambia sitaki.
Sasa mbona una sharp sana hivyo? Wakati tunaongea taratibu. Sawa, huhitaji. Unaweza kuniambia kosa langu ni nini? Au mimi nina kasoro gani?
Kwa sababu sikupendi. Sina hisia na wewe.
Usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa, usiombe,
Kwa sababu sikupendi. Sina hisia na wewe.
usiombe kuumizwa. Mapenzi yanakosesha furaha,
Nahisi sasa umenielewa ninachomaanisha.
Sawa, una hisia na mimi. Hivi hii ndio faida ya ndoa. Kwa mimi nimekuoa, ili uje kunifanyia haya yote, si ndio? Hivi mbona umebadilika hivyo?
Yaani hujui tu jinsi gani ninavyojisikia nikiwa na wewe. Kuna muda nasikia kama unanuka. Ukiniongelesha nasikia kama hujapiga hata mswaki. Na sasa unaelewa nini namaanisha Lamso. Sijawahi kuvutiwa na wewe hata kidogo. Yaani kuna muda natamani hata huko nje huko unapotembea ungepata hata mwanamke wa kunisaidia mimi ili nipate kulala kwa amani usiku. Nipumzike na hizo kelele zako za kila siku.
Mke wangu, mbona unaongea maneno makali haya yote? Kwani mimi sijaona wanawake wengine mpaka nimeamua nikuoe wewe nikuweke ndani? Kwa sababu najua nikitoka huko nimechoka, wewe ndio kunirefresh mind. Nikitoka huko yani wewe ndio kunipokea mizigo yangu. Nikifika nyumbani wewe ndio kuniliwaza. Sasa niliwaze nani zaidi yako wewe? Anitatulia nani shida zangu kama sio wewe?
Sitaki hata unisogelee kabisa yani. Yaani sitaki hata mwili wangu uguse. Sikupendi. Nimeolewa tu basi. Bwana lakini uelewi wewe?
Sasa sauti kubwa yote ya nini mke wangu?
Kwa sababu mbishi. Nielewe. Don't touch me.
Sasa mke wangu,
Don't.
sawa, ila mimi naomba niulize.
Naomba nipumzike. Sitaki maswali.
Kwa hiyo kuniambia hii ndio maana ya ndoa, si ndio? Kwa watu wenzangu kwamba wanavyojisifia kwamba ndio kinachokuwa kinatokea hivi hivi kama kinavyotokea mimi, si ndio?
yanaliza mapenzi, mapenzi, mapenzi Yanauma mapenzi, oh mapenzi, mapenzi yanaumiza mapenzi. Usiombe kutendwa, usiombe
Unaweza kuniambia kosa langu ni nini? Au mimi nina kasoro gani?
Kwa sababu sikupendi, sina hisia na wewe.
kuumizwa. Mapenzi yanakosesha furaha, mapenzi yanakosesha raha. O mapenzi hayajaribiwi, hayaonji kama chumvi.
Haya, vipi ndugu yangu, maana toka ulivyofika na kuona kama vile mtu mwenye jambo moyoni unataka kusema unashindwa.
Kwanza naomba uniwie radhi kwa kufika bila hata kukusalimia.
Hamna shida, hata usijali.
Ila mi jambo kubwa ambalo nileta hapa kwamba nina changamoto na mke wangu dada. Tena changamoto sio ndogo, yani ni kubwa sana. Hii kipindi chote ninachokwambia mimi na mke wangu hatupo sawa. Na kama unavyonijua mdogo wako, nikitoka zangu huko katika mishe zangu nikisharudi, wanatamani hata nipokelewe hata mizigo nipate kuhendwa, basi hata mtu kunipetipeti hata sipate hata hiyo fursa kupitiwa petiwa. Tukienda sasa kwenye tendo la ndoa ndo kabisa, yani mtu anakuwa mkali, sielewi hata shida ni nini, au mimi nina kasoro gani, au na matatizo gani?
Mimi labda nikuulize kitu hapo mdogo wangu. Hakuna chochote ambacho labda wewe umemkosea mwenzio?
Hakuna tatizo lolote dada. Basi bora hata kungekuwa na tatizo angeniambia bwana kuna tatizo moja mbili tatu. Aniambii chochote. Zidi kila yaani najitahidi kuforce niwezavyo. Mwenzangu ndo kwanza hataki.
Ramso, unajua sisi wanawake yani tupo kama watoto. Kwa hiyo muda mwingine unatakiwa usome alama za nyakati za mke wako. Leo ameamkaje, anatakaje, yukoje, niishi naye vipi siku ya leo. Hivyo ndio unatakiwa watu waishi katika nyumba. Lakini kama utasema wamchukulie tu juu juu hivi, mtakuwa mtagombana kila muda na mtaachana. Kwa sababu mwanamke anataka hata kama kosa likiwa lake, lakini atataka abembelezwe, aulizwe, umpetipeti, yani ujibebishe kwake, ujishushe. Lakini kama utasema wewe umchukulie tu bla bla hivi, mtagombana na mwisho wa siku ndoa hii itakufa. Jua kuishi na mwanamke. Ila kama kuna kosa ambalo amekufanyia, hebu mimi nakuomba kakae naye chini tena. Muulize vizuri kiundani. Mimi na imani atakwambia. Na kama atashindwa kukwambia, basi mimi nipo. Utanipigia simu, nitakuja, nitazungumza naye wifi yangu vizuri tu. Na imani hakuna kitakachoshindikana.
Basi sawa dada. Nashukuru sana kwa ushauri wako.
Haina shida, hilo limeisha. Ndio maana leo umefika tu hapa. Nashangaa huyu mtu akifikaga hapa lazima ingie ndani afunue kwenye motipoti hivi, lakini leo umekuja hapa mnyonge, kumbe shida ndoa. Limeisha hilo mdogo wangu, hata usijali.
Dadangu acha.
Haya.
Asante sana dada.
Hamna, usijali.
Haya, kwaheri.
Haya, ufike salama.
Haya.
Haya.
Ndugu yangu na changamoto kubwa sana. Mpaka nakufuata hapa. Nahitaji ushauri wako tu kaka.
Shida kubwa nini hasa?
Shemeji yako anipi tu nyumba.
Kwa kuniambia shemeji anakunyima mapenzi, anakunyima tendo la ndoa.
Hiyo ndio changamoto kubwa sana. Kila ninapoforce, kila najitahidi kuforce, nanyenyekea, lakini tendo la ndoa anipi. Ananikazia. Yaani tunalala kama mtu na dada yake, si mtu sina ndugu yake, si akiwa ubavuni na ubavu na mto katikati unawekwa.
Hakuna kushikana. Nashindwa kuelewa kabisa sababu ni nini. Kama kula anakula, kila anachotaka anampa, ila mimi anitimizi.
Unajua kuna muda sisi wanaume pia tunakosea. Inawezekana kuna namna fulani wewe umemkosea shemeji. Aidha shemeji amekufumania au ameona message zozote, au shemeji anajua kwamba wewe una mahusiano mengine nje. Yaani haiwezekani tu kirahisi rahisi litokee hilo jambo. Hapa katikati hapa kuna kitu.
Sielewi sababu ni nini. Bora hata mtu angekuwa anasema. Kila ninavyomuuliza ananiambia chochote. Sasa hivi ninavyokuambia hata iko chakula chenyewe sitengewi. Maji ya kuoga sitengewi. Naenda kufuata mwenyewe bombani, chakula nakifuata mwenyewe jikoni, yeye yupo chumbani. Nikimaliza kula, sio mtu akuniuliza nimeshindaje, nilipotoka hapo vipi. Nikimuuliza yeye ndo kabisa ajibu. Mimi nakuwa naelewa kitu gani hapo.
Samahani wifi yangu kama nitakuwa natoka nje ya mada, lakini sina namna na sina budi. Mimi ni mwanamke mwenzio, linapotokea lolote lazima nikwambie. Vitu alivyokuja kuniambia kakaangu, hana mtu mwingine yoyote wa kumwambia zaidi yangu mimi. Sasa nikasema mimi nitakuja nijaribu kuzungumza na wifi yangu, kama kuna tatizo anaweza akaniambia upande wake, au pia kama kuna tatizo kwa ndugu yangu pia vyote anaweza akaniambia. Sasa inafikia hatua mpaka unamnyima mwenzio tendo la ndoa, na ukizingatia wewe ndo mke wake, unafikiri ukimnyima wewe yeye labda anaenda kupata wapi? Sasa nilikuwa nataka nijue kuna kitu gani ambacho labda kipo katikati yenu.
Ama kweli, yaani ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Yaani kwa hiyo wewe umetoka huko kuja kunieleza mimi upuuzi. Yaani ulivyoanza kuongea nikajua unaongea jambo la maana sana na lenye msingi. Hivi kabisa mwanamke wa Kiafrika uliofundwa unakuja kumwambia wifi yako maneno kama hayo? Na huyo kakako ametoka huko anakuja maneno kama hayo. Hivi nyinyi familia, mbona familia ya ajabu sana hii? Eh? Hivi hata ingekuwa wewe ndio huko kakako katoka kaja kukuambia maneno kama hayo, au wewe ndio ungekuwa mimi, hivi ungejisikiaje? Eh? Sasa kaja kukuambia maneno kwamba mimi namnyima tendo la ndoa, anataka nini kwako? Anataka umpe wewe?
La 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 la.
Kwa upande wangu mimi labda niseme kitu kimoja. Unajua kuna muda hawa wanawake tusiwafanye kama ndugu zetu. Mimi ilishawahi kunitokea tatizo kama hilo. Nilikuwa na mahusiano yangu, nilikuwa na shemeji yako, akaniletea vitu kama hivyo, akaanza kubadilika taratibu. Nilichokifanya mimi, ushauri ambao nilopewa, mimi niliufanyia kazi. Kama unaona shemeji ameshaanza kufika hatua hiyo, unachotakiwa wewe kufanya, ndugu yangu, narudia tena, utanikumbuka. Hakikisha leo unakirudi nyumbani, piga kweli kweli yule shemeji, piga kweli kweli, kata mitama, funua yule, kuna kitu anakuficha. Imani yangu inanambia shemeji atakuwa na mwanaume mwingine wa nje, na ndiyo maana shida zake zote yeye anazimaliza, akirudi nyumbani wewe anakuchunia. Sasa acha unyonge ndugu yangu. Unajua mambo yako yalivyo kama kobe hivi, yaani anatembea mdogo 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 mdogo, achana nayo. Leo ukirudi nyumbani piga kweli kweli, majibu yatapatikana. Mimi nakwambia.
Lakini kaka, mimi mwanamke wangu namjua vizuri. Sijawahi kumuona tabia hizo, wala huwaga anaga mazoea sana na watu wala majirani. Yeye ni mtu wa ndani sana. Ila huenda unachoniambia ni cha kweli, maana hiki kipindi naona kabadilika, na kabadilika ghafla.
Afu kuna muda anatakiwa hawa watu wajue mwanaume nani, mwanamke nani. Sisi hatutakiwi kufanana. Mimi unaona mke wangu nilimpiga kweli kweli, nikajua kumbe Suma ni muuza duka, si nani nani. Nilienda pale kwenye duka lenyewe nikabomoa bomoa, tia hasara. Acha unyonge.
Basi poa kaka, nashukuru kwa ushauri wako, asante sana.
Haina noma. Ya, poa poa.
Anataka lale na wewe? Eh?
Lakini mimi sijakwambia
Wewe. Lakini nini? Hivi unajisikia unachokiongea wewe mtu mzima ovyo? Eh? Haki ya Mungu jamani. Sijapata kuona mimi tangu nizaliwe watu kama hawa. Eh? Sasa sikiliza. Huyo alokutuma nenda kamwambie hivi, kama kashindwa kunielekeza mimi, basi habadani hakuna mtu yote atakaweza kunielekeza mimi. Sawa? Na wewe msungu wewe wa kizee huko, ulioishiwa kazi huko ukatoa kwato zako kuja kuniambia mimi maneno kama hayo. Mwanzo na mwisho. Ukija hapa kwangu basi ongea pointi zinazohusika. So unakuja hapo unalopoka lopoka tu. Na sisi tumeelewana. Sina muda mchafu wa kugombana na wewe hata kidogo. Ila siku ingine.
Shinuna, yani
Ingine. Sawa. Nilitaka nisahau na kukumbusha na nakusisitizia. Siku nyingine ukizitoa hizo kwato zako hizo kuja nyumbani kwangu, basi uje na mada ya maana. Tena na maanisha ya maana. Sio upumbavu wako kwa unakutana na wewe mpuuzi mwenzako huko na kazi ya kuniongelea baada ya kukosa mada, afu unakuja unanielekeza mimi. Mwanzo na mwisho. Tena kamwambie sijapenda na akirudi kazi ninayo. Yaani unakuja katika majumba ya watu, mimi nikajaba una pointi za maana, kumbe ushenzi mtupu unakuja kuniambia mimi hapa. Haujafundwa wewe?
Leo ukirudi nyumbani, piga kweli kweli, majibu yatapatikana. Mimi nakwambia.
Kwa nini mke wangu amebadilika? Inawezekana ikawa kweli. Ngoja nikamwonyeshe.
Naomba uniambie ukweli. Si unaelewa? Naomba uniambie ukweli. Unaweza kuniambia humu ndani nakosa nini? Eh?
Basi kweli unachosema.
Kwa hiyo unielewi. Naongea na nani mwingine zaidi yako wewe?
Kwani Mr. Lamso, unaweza ukanielezea unamaanisha nini?
Nani? Mr. Ramso. Yaani unaita Mr. Ramso kiutaratibu kabisa. Wakati nje unanichafua. Ungekuwa unajua thamani ya mwanaume, usingekuwa unayafanya nje au unayafanya. Yaani mimi napita nanyoshewa vidole yani. Kumbe mimi nikitoka kuku naye anatoka bandani anaenda kutotoa nje. Si ndio?
Naomba unisikilize kwa umakini wewe mwanaume. Sitaki kabisa kuchanganywa akili yangu. Hapa nilipo tu akili yangu ishachanganyikiwa. Kwa sababu ni mtu mzima, una akili zako timamu. Kwa hiyo unajua zuri lipi, unajua baya lipi. Kwa kama unakiamini chokisikia kuhusu mimi, sijui na nini, sijui natembea na nani, basi itakuwa sawa tu.
Yaani basi ni ndo vipi yani basi.
Sasa unataka nifanyeje?
Yaani mimi naongea na wewe kwa utaratibu, unataka yani nikuonyeshe asili yangu, si ndio? Au nipo vipi, si ndio? Au mimi ni mwanaume wa aina gani, si ndio?
Jamani? Sasa unataka mimi nifanyeje labda kwa mfano? Si umeshaongea hapo nimeshakuelewa. Sasa unataka mimi nisemeje?
Yaani mimi naongea na wewe alafu unanipandishia sauti, si ndio?
Kwa hiyo unataka nifanyaje?
Kwa hiyo ndio heshima ulioambiwa na wazazi wako, si ndio? Kwamba ulikuwa unaongea na mumeo Wewe unamjibu jeuri. Na usipomjibu wewe unamnyali, si ndio? Eh? Au kungu yako ndio anakufunda, si ndio? Hivi wewe mwanamke, unataka nifanye nini au nikufanyie nini katika ulimwengu? Ndio jinsi kwamba unapendwa, unaishi pazuri, unakula vizuri. Kipi ambacho hujapata kwangu mpaka unaninyanyasa hivi?
Umefanya nini?
Kwani wewe umeona nini?
Wewe kunipiga mimi?
Kwani tupo wangapi humo ndani?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Huu moto uliouanzisha hauzimiki. Tunataka nikuonyeshe kwamba mimi ni nani? Sikilizia.
Yaani ningejua mapema, kwani wala nisingekuoa. Kama lenyewe ndio hii unanionyeshea unachonifanyia. Sababu yangu mimi kwa vile ni mstaarabu, ni mpole. Okay, poa. Haina noma.
La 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 la. La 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 la
Amenipiga yani, amenipiga kwenye shavu hapa kofi.
la la la.
Ilikuwaje mpaka amekupiga?
Mimi hata sielewi, yeye karudi tu na miasila yake.
Au umemjibu vibaya?
Hapana.
Ngoja nikwambie kitu mpenzi wangu. Unajua sio kila mwanaume anaweza kuishi vizuri na mwanamke. Mwanamke hapigwi. Kwa nini sasa umpige mwanamke? Bwana tena anagonga. Nani?
Nga.
Oya.
Vipi kaka, kwema huko ndani?
Kwema, nakuja.
Sasa hivi umelala ndugu yangu.
Nakuja.
Sawa, mimi niko nakusubiri.
Mapenzi, mapenzi yanaliza mapenzi, mapenzi, mapenzi yanauma mapenzi, oh mapenzi, mapenzi yanaumiza mapenzi. Usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa, usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa.